Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, tunaendelea kumjibu Sufuqu Hassan Waziri Soloka katika sauti zake ambazo amezitoa na pia makala zake ambazo ameziandika, akiwa anathibitisha uhizbia wa Abu Muawiya, Allah mrehemu. Na tumekwisha kutoa majlisi ya kwanza katika kubainisha uongo wake huyo Sufuqu Hassan Waziri Soloka na kubainisha dhalalati zake. Na leo tukiwa tuko katika majlisi ya pili. Na katika majlisi ya kwanza tulifanya jamu baina makala zake mbili na baadhi ya sauti zake, na tukamaliza kuzijibu makala zake mbili na tukachukua vipengele katika sauti zake pia tukajibu hilo. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutachukua tena kwa njia ile ile ya jamu baina makala zake na sauti zake, kisha tutamjibu. Na bila kupoteza muda, naomba niingie moja kwa moja katika nukta zake alizozungumza Sufuqu min as-Saafika ambaye anaitwa Hassan Waziri Soloka. Ukirudi katika makala yake ya pili, amesema Hassan Waziri Soloka mwishoni huko amesema imethibiti kwa Abu Muawiya akimnusuru Muhammad al-Imam ambaye wanachuoni wamembidiisha kwa hizbi wake. Kisha akasema ana chini yake mpaka Barahiani kwa Daktari Islam. Nukta hii sisi tulijibu katika majlisi ya kwanza, tukasema tulijibu upande huu wa mwanzo kwamba Hassan Waziri Soloka Allah amuongoze ameleta maneno mengi ya ahlul ilmi, lakini ukiangalia hizi ni qawaidu amma, yeye kaziteremsha ala al-afrad na wanachuoni hakusudii hivi. Tukaelezea mtu wa bid'a gani ambaye anastahiki maneno haya, au mtu wa bid'a gani ambaye mtu akimnusuru anaunganishwa naye, au mtu wa bid'a gani ambaye watu akishamuhama yeye hajamuhama anatiwa katika grupu hilo hilo la watu wa bid'a. Mtu wa bid'a gani? Tulionyesha hilo na tukabainisha ujinga wa Hassan Waziri Soloka katika kufahamu maneno ya ahlul ilmi. Sasa tukiwa tuko katika majlisi hii ya pili, tutaondokea katika nukta hii hii katika upande wa mwisho ambapo aliposema Muhammad Imam ambaye wana wachuoni maulama wamembidiisha kwa uhizbia wake. Jambo la kwanza nitamuuliza swali Soloka kwamba kwa sababu ukirudi katika sauti zake huyu bwana wakati mwenyewe anathibitisha maulama waliomfanyia tabdi' Muhammad al-Imam, akawataja, akamtaja al-Allama Rabi'i, akamtaja al-Allama Ubaid al-Jabiri, kisha akamtaja Abdullah al-Bukhari. Sasa tunamuuliza swali bwana Soloka kwamba uliposema maulama wamembidiisha, hii jamu ni jamu al-qilla? Kwa sababu naona katika orodha aliyowataja maulama ni wawili tu, ni al-Allama Ubaid na al-Allama Rabi'. Ama Abdullah al-Bukhari si katika wanawachuoni. Abdullah al-Bukhari ni katika tulabu ilmi au katika mashayikh, lakini si katika wanawachuoni. Mamlakatul Arabiyya Saudia haimuhesabu kwamba ni katika maulama. Na hili sisi tunalijua, tulishangai sana kwa hawa masaafika kwamba wao siku zote wale maulama hawawataki na wamewaporomosha wote, wamewajalia wale masaafika tulabu ilmi ambao hata sisi si mutamakinin baadhi yao katika masala ya kielimu, wao ndio wakawajalia maulama. Hili hatushangae kwa Saafika, hili lipo kwa masaafika na ndio mwenendo wao wanakwenda nao. Kwa hiyo bwana Soloka, ukija uje utujibu hapo kwamba hii ni jamuul qilla au vipi? Maana umesema maulama kisha umetaja wawili. Alafu jambo jingine kwamba al-akhi Abu Zaid amekwisha kutangulia kukwambia katika rudi zake alizokufanyia, na umeshindwa tena kuja kujibu nukta hii ukakimbia. Na mimi nakwambia hapa kwamba maneno ya al-Allama Rabi'i hayaoneshi tabdi'i kwa Muhammad al-Imam. Maneno yanayoonyesha tabdi'i ni maneno ya al-Allama Ubaid al-Jabiri. Maneno ya al-Allama Rabi'i yanaonyesha tahdhiri. Lakini ajabu kubwa sana, na hapa pia tunapata tatbiki ya ujinga aliokuwa nao Soloka katika masala ya kielimu, kwamba mpaka leo huyu bwana kaenda kusoma kwa Muniru Saadi mwaka mmoja na nusu, mpaka leo hajui tofauti baina ya tahdhiri na tabdi', hajui maskini. Na haya ndo madhara aliyokupata Soloka baada ya kuondoka markazi ya Fuyushu. Uliposoma mwezi mmoja tu Fuyushu ukaondoka, ukakimbia, ukaanzisha fitna, ukaondoka. Ulipoondoka katika markazi ile, Kuacha kusoma kwa maulama, ulikaa pale mwezi mmoja tu ukaenda kusoma kwa hawa masaafa, hatimaye umerudi na fitna, kurudi na elimu. Hatima yake ujahili kama huu ulikuwa mkubwa sana, kwamba mpaka leo Soloka hujui kufarikisha baina ya tahdhiri na tabdii. Allahu musta'an. Jambo la tatu ambao tunamjibu sasa Soloka, tunamwambia bwana Soloka kwamba sisi tunakubali kwamba Al-Allama Rabii amemtahadharisha Al-Allama Muhammad al-Imam. Kadhalika pia tunakubali kwamba Al-Allama Ubaid al-Jabiri amembidiisha Muhammad al-Imam. Lakini pia tunakwambia upande mwingine wapo maulama ambao ndio wengi, kadhalika maulama wakubwa ambao wengine wamemsomesha Al-Allama Rabii, wamempa udhuru Muhammad al-Imam. Na katika majlisi yetu ya leo tutakuthibitishia hilo kukusomea baadhi ya maneno ya ahlul ilmi wa Mamlakatul Arabiyya Saudia waliompa udhuru Muhammad al-Imam. Wala hatuwagusi maulama wa Yaman leo, tutawaacha maulama wa Yaman leo. Leo tutagusa baadhi ya maulama wakubwa wa Mamlakatul Arabiyya Saudia waliompa udhuru Muhammad al-Imam, ambao wengine wamemsomesha Al-Allama Rabii, ambaye hawa masaafika ndio wanafanya taasubi naye kila jambo Sheikh Rabii, kila kadhia Sheikh Rabii, hawataki mwanachuoni mwingine wao hawa masaafika. Na maelezo yao hawa ahlul ilmi wote waliompa udhuru Muhammad al-Imam tunao kwa njia za sauti, tunaweza kuwathibitisha hilo kwa njia za sauti, tunayo kwa njia za maandishi, lakini katika majlisi hii tutaleta kwa njia ya maandishi. Mwanachuoni wa kwanza ambaye naanza naye katika wanachuoni waliompa udhuru Muhammad al-Imam ni Al-Allama Al-Fawzani. Mwandishi anasema, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikhwani ijtama'at bi Sheikh Uthman As-Salimi. Mwandishi anasema, ndugu zangu, nimekaa na Sheikh Uthman As-Salimi. Sheikh Uthman As-Salimi ni mwanachuoni mkubwa katika maulama wa Yaman, katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil waliokuwa wakubwa ni huyu Sheikh Uthman As-Salimi, na ametajwa katika wasia alipokuwa Sheikh Muqbil akiwataja maulama wa Yaman katika wale wasia, basi na huyu amemtaja. Anasema nimekaa na Sheikh Uthman As-Salimi fi yaumi al-ithnain, katika siku ya Jumatatu al-muwafiq tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 1436 Hijria. Waqala annahu, na akasema hakika yake Sheikh Uthman As-Salimi ijtamaa bifadilati Sheikh Salih Al-Fawzani bimaktabihi, kwamba amekaa na Al-Allama Al-Fawzani bimaktabihi, katika maktaba yake fil iftai, ambayo iko Riyadh. Hii maktaba iko Riyadh. Wasalahu Sheikh Uthman, na Sheikh Uthman As-Salimi akamuuliza Al-Allama Al-Fawzani an al-wathiqati al-mubrama baina al-Hawatha wa Sheikh Muhammad al-Imam, kuhusiana na wathika ulioandikwa baina hawa mashia na baina ya Sheikh Muhammad al-Imam. Wabayana Sheikh Uthman, na akabainisha Sheikh Uthman As-Salimi anna alwathiqata fiha anna alhawatha ikhwanuna, akabainisha kwamba hakika ya huu wathika ndani yake unasema kwamba hakika hawa mashia ni ndugu zetu. Wa ba'dha bunud al-ittifaq, akasema na baadhi ya kanuni zilizowafikiana ndani yake katika ule wathika, kanuni zilizowafikiana au waliziandika hawa mashia wakampelekea huu wathika al-Allama Muhammad al-Imam, Sheikh Muhammad al-Imam, yeye akaika saini katika wathika huo. Ajaba bima annaha qad waqa'at, intaha al-amr. Al-Allama al-Fawzani akajibu kwamba umekwisha kutokea huu wathika, Muhammad al-Imam ameshakutia saini wathika huo alipelekwa na mashia, jambo limeisha. Thumma, kisha saalahu Sheikh Jamil Al-Hamili, Sheikh Jamil Al-Hamili akamuuliza Al-Allama Al-Fawzani, wa kana fi nafsi al-majlis, na ilikuwa katika kikao hicho hicho. Sheikh Jamil Al-Hamili akamwambia hivi Al-Allama Al-Fawzani, lakini alwathiqata alaiha dhajjatun, lakini huu wathiqa umeleta vurugu lilokuwa kubwa sana, baina tulabi ilmi, baina ya wanafunzi, hatta annahum, mpaka wao wanafunzi, ja'alu Sheikh Muhammad al-Imam min al-ikhwan wa dal mudil. Anasema mpaka hawa wanafunzi wakamjalia Sheikh Muhammad al-Imam ni katika Ikhwan al-Muslimin Wadal mudhil, na wakasema kwamba Sheikh Muhammad al-Imam huyu ni mpotevu. Al-Allama Al-Fawzani akasema, akajibu kwa kusema la alaikum minhum, wapuuzeni watu hao, waqbilu ala talabi al-ilmi shar'i, na endeleeni kutafuta elimu ya kisheria, wattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah vile mwezavyo, hatta yaj'ala Allahu lakum farajan wa makhrajan, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwenu nyinyi faraja na makhraja. Kisha akasema Al-Allama Al-Fawzani anna Sheikh Muhammad al-Imam, hakika ya Sheikh Muhammad al-Imam huwa a'rafu bihalihi, yeye ndo mjuzi zaidi kwa hali yake, yeye ndo anayejua zaidi hali yake. Mwandishi akasema ijtima'uhum bihi, kukutana kwao hawa maulama na Al-Allama Al-Fawzani yaum al-Khamis, ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 23 Rabiu Thani mwaka 1436. Katabahu, ameandika haya maneno bwana mmoja anaitwa Abu Abdurrahman Ahmad Ash-Shuaibi. Huyu ni mwanachuoni wa kwanza katika wanachuoni wakubwa Mamlakatul Arabiyatu Saudia waliompa udhuru Al-Allama Muhammad Al-Imam. Mwanachuoni wa pili katika maulama wakubwa waliompa udhuru Muhammad Al-Imam ni Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi, ambaye huyu amemsomesha Al-Allama Rabi'i, Allah muhifadhi, ambaye Al-Allama Rabi'i ndio hawa masaafika wanang'ang'ana naye katika kila kadhia wao, kila kitu Sheikh Rabi'i, kila kitu Sheikh Rabi'i, kadhia yote Sheikh Rabi'i, jambo lote Sheikh Rabi'i. Hawataki mwanachuoni yote isipokuwa Sheikh Rabi'i na Sheikh Ubaidi. Wanachuoni wote wamewaangusha na wamewakataa. Mwanachuoni kwa wao waliobakia ni Sheikh Rabi'i na Sheikh Ubaidi. Sasa Sheikh Rabi'i amesomeshwa na huyu mwanachuoni ambaye tutasoma maelezo yake, ambaye anaitwa Abdul Muhsin Al-Abbadi. Anasema alyawmu kana baini wa baina ahadi tullabi alilmi fi almadina, anasema leo ilikuwa baina yangu mimi na baina ya mmoja katika wanafunzi wenye kutafuta elimu katika mji wa Madina. Wa huwa min almuqarrabina bi Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, naye ni katika watu wa karibu wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Fasaltuhu an mawqifi sheikhi min mashayikh al-Yaman, anasema nikamuuliza huyu mwanafunzi kuhusiana na mawqif ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi kuhusiana na mashekhe wa Yaman. Faqala, akasema huyu mwanafunzi, talaba minni sheikh alwathiqata, amenitaka mimi shekhe nimletee wathiqa allati ambao waqa'aha Sheikh Muhammad al-Imam, ambao ametia saini ndani yake Sheikh Muhammad al-Imam. Faataituhu biha, nikamletea wathiqa huo. Faqala Sheikh al-Abbad, akasema al-Allama al-Abbad, al-hadiru, aliyekuwepo, ya'lamu, anajua, ma la ya'lamuhu al-ghaib, yale ambaye hayajui yule ambaye hayupo. Anamaanisha nini? Kwamba al-Allama Muhammad al-Imam yeye ndio mkazi katika ile nchi ya Yaman na yeye ndio yupo katika ule mji, kwa hiyo anajua mengi ambayo hayajui yule ambaye hayupo. Kwa wale wanachuoni ambao hawapo katika ule mji, ambao wako mbali, wakina Sheikh Rabi na Sheikh Ubaidi, wao wanapelekewa maneno hawayajui mengi ambayo yalikuwepo pale. Na hii nukta atakuja kumjibu Soloka aliposema kwamba jarhu mufassar muqaddamun ala ta'dil. Hii nukta atakuja kuijibu, kuna maelezo yake maalum na kuna kawaidi ambazo zipo katika wao wanazitumia wanachuoni wa ilmu ya jarh wa ta'dil. Atakuja kumjibu kwamba yule ambaye yupo katika ile nchi basi anayajua zaidi au anayajua mengi ambayo hayajui yule ambaye hayupo katika ile nchi. Anasema fasalahu ahadu talaba, akamuuliza mmoja katika wanafunzi, akamuuliza al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi, hal natlubu al-ilma indahu, je, tusome kwake yeye, tusome kwa al-Allama Muhammad al-Imam? Faajaba binaam, akajibu al-Allama al-Abbadi, naam, someni kwake yeye. Kinyume wanavyosema hawa masuafiqa, wao wanamtahadharisha al-Allama Muhammad al-Imam na kusema kwamba huyu kapinda ni katika Ikhwanu Muslimin na huyu watu wasisome kwake, na yote ambaye atamfanyia difaa au atakwenda kusoma kwake basi tutamtahadharisha. Wakati hapa tunaona maelezo ya ahlul ilmi wakina al-Allama al-Fawzani wanapinga hili kwamba si katika Ikhwanul Muslimin. Kadhalika wakina al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi wanahimiza watu waende wakasome kwa al-Allama Muhammad al-Imam. Huyo ni mwanachuoni wa pili katika wanachuoni waliompa udhuru al-Allama Muhammad al-Imam. Mwanachuoni wa tatu katika wanachuoni waliompa udhuru Muhammad al-Imam, katika wanachuoni wakubwa Mamlakatul Arabia As-Saudia, ni mwanachuoni ambaye anaitwa Salih As-Suhaimi, Salih As-Suhaimi, al-Allama Salih As-Suhaimi. Naam, anasema hivi: wanulahidhu hadhihi al-ayyam, na tunaona katika masiku haya hamlat ash-sha'wa, vurugu lilokuwa kubwa sana, ala baadhi al-ikhwa min ulamai al-Yaman, kwa baadhi ya ndugu kutokana na maulamaa wa Yemen, wa hum muttahiduna tahta qahri al-Huthiyin, na wao hao maulamaa wa Yaman wako chini ya nguvu ya hawa Mahuthi. Wa rubbama qala ahaduhum, na huenda amesema mmoja wao, au baadhuhum, au baadhi yao, kalimatan, amesema neno, yatakhallasu biha min ahadi amraini, anajihifadhi kwa neno hilo moja kati ya mambo mawili, imma alqatl, imma kuuawa, aseme hili neno auawe, wa imma ighlaqu jamii durusi fi dauri alhadithi almawjuda fi tilka albilad, au kufungwa durusi zote katika Darul Hadith ambayo ni markazi al-Allama Muhammad al-Imam au markazi ya maulama wengine ambao ziko kule Yamani, ambayo ipo au ambazo zipo katika mji ule. Kisha shekhe akasema, nas'alullaha, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yuharriraha, aitakase kutokana na mahuthi wa Yaman, kama hararaha, kama harara baqiyat almanatik, kama alivyotakasa manatik zilizobakia. Kisha shekhe akasema, aqulu, nasema, la tajuzu hadhihi alhamlatu ash-sha'wa ala haulai alulama. Shekhe anasema haifai vurugu hizi kuwabeza wanachuoni hawa, bisababi ma faaluhu daruratan, kwa sababu kwa yale ambao wameyafanya wanachuoni hao daruratan, au qaluhu daruratan, au wameyasema kidharura, hum anfusuhum muttaruna ilaiha. Shekhe anasema hum anfusuhum muttaruna ilaiha, kwani wao hawa wanachuoni hawajafanya mambo hayo kwa kutaka, wala hawajafanya kwa matamanio yao, bali wao ni muttaruna ilaiha. Naam, wao wanapoudhuru katika hili kwa sababu hawajafanya kwa khiari zao. Hawa ni baadhi ya wanachuoni ambao wamempa udhuru Muhammad al-Imam, katika wanachuoni wakubwa Mamlakatul Arabiyya Saudia. Sasa ikiwa tumeona kwamba wanachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili, wapo ambao walimtahadharisha na mmoja akamfanyia akambidiisha ambaye ni Sheikh Ubaid, na wapo wanachuoni wengine ambao wamemzaki na kukataa tahdhiri ya Sheikh Rabii na kukataa tabdii ya Sheikh Ubaid. Hili tunaona kwamba ndani yake jambo la ikhtilafu kwa maulama, la ikhtilafu kwa maulama. Na hapa Sheikh Ubaid amebidisha Al-Allama Muhammad al-Imam, Sheikh Rabii amemtahadharisha, kinyume na anavyosema huyu Sufuku Soloka kwamba Sheikh Rabii amembidisha. Maskini hawezi kutofautisha baina ya tahdhiri na tabdii. Na tunaona maulama wengine kwamba wamemfanyia ta'dil, wamempa udhuru. Sasa je, jambo la ikhtilafu kama hivi wanachuoni wamekhtalifiana, wapo ambao walomfanyia walomjeruhi, wapo ambao walomsema vibaya, na wapo ambao walomsema, wapo walomsema uzuri. Sasa ikatokea mtu yeye akaja akasoma hii khilafu, akaona kwamba bwana wanachuoni waliompa udhuru Muhammad al-Imam ndiye aliopatia, akachukua kauli yao. Je, mtu huyu amekosea? Kama anavyojalia hawa masafika kumtia makosa shekhe wetu Abu Muawiya na kumsema vibaya mpaka sasa hivi kashakufa, wao wanamsema vibaya. Je, wanachuoni wanasemaje kwenye jambo kama hili? Au hawa masafika wao, mtu yote ambaye anachukua mawqif kwamba Muhammad al-Imam yuko sawa, akachukua mawqif ya baadhi ya wanachuoni ambao wanamuona Muhammad al-Imam hana tatizo, basi wao unakuta wanambidiisha na kumsema vibaya. Wanasemaje ahlul ilmi katika swala kama hili la ijtihad? Aliulizwa al-Allama Ibn Taymiyyah, ukirudi katika Majmuu al-Fatawa mjaladi wa 20 ukurasa nambari 207, aliulizwa al-Allama Ibn Taymiyyah Amman, kwa yule ambaye yuqallidu ba'd alulamai, anawafanyia taklidi, anawafuata baadhi ya wanawachuoni fi masaili ijtihad, katika masala ya ijtihadi. Akaulizwa, fahal yunkaru alayhi am yuhjar, je, anapingwa mtu huyo au anahamwa? Kama hawa masuafika walivyomuhama Sheikh Abu Muawiya kwenye jambo hili, na kama walivyompinga Sheikh Abu Muawiya kwenye jambo hili, au kama usulubu wao masuafika wanavyofanya, wanampinga yule ambaye anachukua mawqif kwamba Sheikh Muhammad al-Imam hana tatizo au wanamuhama yule ambaye anachukua mawqif kwamba Muhammad al-Imam hana tatizo, wao wanamuhama. Anaulizwa Ibn Taymiyyah, je, yule ambaye anawakalidi, anawafuata wanachuoni katika masaili ya ijtihad, je, anapingwa mtu huyo? Je, pia anahamwa mtu huyo? Swali liendelea, anaambiwa Ibn Taymiyyah, wakadhalika man ya'mal bi ahadi alqawlaini, na vile vile kwa yule ambaye man ya'mal, anafanyia kazi bi ahadi alqawlaini, moja katika kauli mbili. Wanachuoni hawa wanasema hivi, wanachuoni hawa wanasema hivi, kisha yeye akachukua kauli moja katika kauli zile mbili akafanyia kazi. Akajibu al-Allama Ibn Taymiyyah akasema, masailu ijtihad, masala ijtihad, man amila fiha biqauli ba'd al-ulamai, atakayefanyia kazi katika masala hayo kwa kauli ya baadhi ya wanachuoni, lam yunkar alayhi wa lam yuhjar, hapingi mtu huyo wala hahamwi. Waman amila bi ahadi alqawlaini, na yule ambaye atakayefanyia kazi moja katika kauli mbili, lam yunkar alayhi, hapingwi mtu huyo. Kisha akasema wa idha kana fil mas'alati qawlani, Sheikh Islam anasema na itakapokuwa katika masala kuna kauli mbili, fa in kana al-insanu, itakapokuwa mwanadamu, yadhharu lahu rujhanu ahadi alqawlaini, inadhihiri kwake yeye moja katika kauli mbili kwamba kauli hii ina nguvu, au inadhihiri kwake yeye kuwa na nguvu moja katika kauli mbili, amila bihi, akaifanyia kazi kauli hiyo. Wa illa, na isipokuwa hivyo, kwamba yeye haiwezi kudhihiri kwake yeye kwamba kauli hii ina nguvu, haiwezi kudhihiri kwake yeye kwamba kauli hii ina nguvu katika hizi kauli mbili ambazo maulama wamekhtalifiana ndani yake, mwanafunzi haiwezi kudhihiri kwake yeye kwamba kauli hii ndio yenye nguvu kuliko ile kauli nyingine. Ikiwa haiwezi kudhihiri hivyo, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema wa illa, na ikiwa haiwezi kudhihiri hivyo, haiwezi kumdhihirikia huyo mtu kwamba katika kauli mbili hizi moja ndio yenye nguvu, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema qallada ba'd al-ulamai, huyu mtu atawafuata, atawafanyia taklidi baadhi ya wanawachuoni, alladhina, wale ambao ya'tamadu alaihim, anawategemea yeye, fi bayani arjahi alqaulaini, katika kubainisha moja katika kauli mbili, ipi kauli yenye nguvu zaidi. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Haya ni maelezo aliyoyataja al-Allama Ibn Taymiyyah, au ni jawabu alilojibu al-Allama Ibn Taymiyyah kutokana na swali lililoulizwa kunapo masala haya ya al-ijtihad. Sasa sisi tunashangaa hawa masuafika wao wanajinadi na kujisifu kwamba wao wanawafuata maulamaa na wako karibu na maulamaa, lakini cha kushangaza wako mbali na maulamaa wa ahlus sunna wal jamaa, na wako mbali na maelezo ya ahlul ilmi katika masala haya ambayo wanaelezea ahlul ilmi. Kwa tunakwambia bwana Soloka, mtu halaumiwi. Tunakwambia wewe Soloka na mfano wako wewe kwamba mtu halaumiwi wala hatui katika makosa katika kufuata aqwali za baadhi ya wanawachuoni katika masala haya ya ijtihadi, katika masala haya ya khilaf. Na hiyo ni nukta inshallah tutakuja kuizungumza mbele, kwa sababu kuna nukta Soloka kaigusa katika sauti zake kwamba wao hawajambidiisha Abu Muawiya katika masala ya ijtihadi. Tutakuja kumthibitishia hilo, na pia hilo tushalithibitisha katika majlis zile tulizokuwa tunamjibu urasa, lakini tutakuja kuongezea maneno mengine ya ahlul ilmi, kwa sababu tulisema sisi tunaponukuu aqwali za ahlul ilmi huwa tunanukuu baadhi, hatumalizi zote. Kwa hiyo wanaporudi tena kutaka kuileta tena ile mada au ile kadhia, tunakuwa tunaendelea kutoa maneno ya ahlul ilmi kwa lengo la kuelimisha umma, kadhalika lengo la kuongezea wao nondo ili wakija jipapatue uzuri. Nukta nyingine ambayo ameizungumza Soloka katika zile sauti, amesema kuwa Ikiwa mnachukua maneno ya maulama ambao wamempa udhuru Muhammad al-Imam akiwemo al-Allama al-Fawzani, akasema mbona hamuchukui maneno ya al-Allama al-Fawzani alipowataja vizuri Ansari Sunna wa kule Misri. Sasa tunamwambia Soloka kwamba Soloka, bora hata unyamaze katika masala haya, kwa sababu kile ukiendelea kuzungumza Soloka, ujinga wako ndio unadhihiri zaidi katika haya masail, kwa sababu Soloka wewe hufahamu maelezo ya ahlul ilmi. Na hapa pia leo tunaendelea kufanya tatbiq na tunafanya tatbiq au tunaendelea kufanya tatbiq kwa maelezo ya al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema kwamba haulai juhalun bifahami ibarati alulama, kwamba hawa watu ni wajinga katika kufahamu ibara za wanawachuoni. Soloka tunakwambia kwamba au tunakusomesha kwamba wanawachuoni wanapowataja Ansari Sunna wanawakusudia wale Ansari Sunna ambao njia yao imenyooka, wanalingania da'watu salafia. Na hivi ndio walivyokuwa Ansari Sunna wa zamani, kwamba dawa yao ilikuwa ad-da'watu salafia na wao walikuwa wakilingania katika manhaju salafi. Na ndio maana ukitazama maelezo ya maulama wanapotaja kwamba Ansari Sunna hawana tatizo, wanawakusudia Ansari Sunna hawa ambao wanalingania da'watu salafia, ambao da'wa yao imenyoka kwa mujibu wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na hayakusudii maelezo ya ahlul ilmi kwamba Ansari Sunna wale ambao wana misimamo ya Khawarij kama unaowajua wewe, hawakusudii hao. Kadhalika pia naomba kujulisha Soloka kwamba hii Ansari Sunna ni katika majina, lakini ni katika majina ya da'watu salafia. Unaweza ukasema Ansari Sunna hakuna tatizo, unaweza ukasema da'watu salafia hakuna tatizo, ahlul athar, yote majina yao. Ansari Sunna pia inaingia ndani yake, kwa sababu Ansari Sunna ni wale ambao wanawakabili nani? Mashia, wanawakabili masufi, wanawakabili makhawariji na katika makundi mengine yaliyopinda. Kwa hiyo kwa maana hii as-salafiyun wanaingia katika Ansari Sunna, na ndio maana katika majina ya da'watu salafia basi ni Ansari Sunna. Lakini wewe huelewi haya kutokana wewe uko mbali na maulama. Wewe umekwenda kuchukua fitna kwa kina Muniru Saadi, kwa Masuafia, kana hujaenda kuchukua elimu. Tatizo limekuja hapa, mpaka maelezo ya maulama huelewi. Ukisikia Ansari Sunna wanawasifu, fikira zako wewe moja kwa moja zinakupelekea kwamba Ansari Sunna wanawasifu maulama ni wale ambao wanaosoma kikhawarij. Jambo haliko hivyo. Sasa katika kulithibitisha hilo, mimi nitakuwekea sauti al-Allama al-Albani alipokuwa akielezea da'watu salafia, amelitaja hili. Anasemaje al-Allama al-Albani? Msikilize al-Allama al-Albani kisha utaelewa bwana Soloka.
إن هذه الآية الكريمة هي الأساس الذي ينبغي لكل مسلم أن ينطلق منها لمعرفة الدعوة التي اصطلح بعض العلماء قديما وحديثا على تسميتها بالدعوة السلفية، وقد يسميها بعضهم بدعوة أنصار السنة المحمدية، وآخرون بدعوة أهل الحديث، وكلها أسماء تدل على معنى واحد.
Nadhani itakuwa umemsikia al-Allama al-Albani anavyosema. Anasema da'watu salafia wameita baadhi yake kwamba ni da'wa ya Ansari Sunna Muhammadia, na yote haya ni majina yanajulisha kwenye maana moja. Sasa hivi ndio wanavyosema ahlul ilmi wanasoloka, na ndio maana tukakwambia Soloka, huwezi kulichomoa kundi lako la Haddadiya katika maneno ya Ibn Barjas, kwa sababu Ibn Barjas amesema kwamba hawa watu ni wajinga katika kuzifahamu ibara za wanawachuoni. Tunathibitisha hayo katika hizi makala zako na katika sauti zako, na kila tunapokwenda mbele ndio tunabainikiwa kwamba Soloka wewe ni mjinga katika haya masala. Utafute sehemu ukasome, Allah akuongoze. Katika majlisi hii ya pili, naomba nimalize na jambo moja katika kumwambia Soloka au kubainishia umma na kuwabainishia masalafi katika masala haya. Soloka katika sauti zake amemtaja Qasim Mafuta, Allah amuongoze, kuonesha kana kwamba Soloka, kana kwamba yeye Anamsapoti Abul Fadhl na anamkubali Abul Fadhl. Mimi naomba niwaambie umma na niwaambie masalafi kwamba huyu Hassan Waziri Soloka muongo na hamkubali Abul Fadhl, isipokuwa anajivisha ngozi tu kwa ajili ya maslahi yake, na tunayajua mengi mengi kutokana na huyu Hassan Waziri Soloka. Huyu bwana alipokwenda Fuyushi, alipokuwepo katika markazi ya Fuyushi pale mwanzo, alipofika alikuwa akimsema vibaya sana Kasim Mafuta. Baadaye huyu bwana alipojua kwamba kashajulikana na matajiri wake au atajulikana na matajiri wake kwamba yuko katika markazi hile, na hali ya kuwa matajiri hawa ndio matajiri wanaomsaidia Kasim Mafuta na maduati wengine wa kihaddadia hapa Tanzania, akaona bora aondoke katika ile markazi ili kwa lengo asijakajulikana, itakuwa hasaidiwi tena hawa matajiri. Huyu bwana Soloka akasema nataka kwenda kwa Muniru Saadi. Abu Muawiya akamwambia usilete fitna hapa markazi, watu wamekuja kusoma. Kama unataka kwenda kwa Muniru Saadi ngoja nikupeleke. Abu Muawiya akamchukua kijitu kizima akampeleka mpaka katika msikiti wa Muniru Saadi, akakaa huko. Baadaye cha kushangaza, yeye anaitakidi kwa markazi ya Fuyushi mashekhe wake wamepinda, ile ni markazi ya kihizbi kama anavyosema, wanafuata Muhammad al-Imam. Hatimaye akawa anamtuma bwana mmoja pale amrekodie zile durusi zinazosomeshwa pale katika ile markazi, kisha ampelekee yeye Soloka ndiye akasome. Sasa ni maajabu makubwa sana ya huyu bwana. Hichi ndio alichokifanya kule Fuyushi. Sisi tunajua na tunajua mengi kuliko hili, na inshallah majlisi zinazofuatia tutabainisha kipengele baada ya kipengele, tutagusia mambo haya aliyofanya, baadhi yake tutatoa, tutataja. Hilo jambo la kwanza, alipokuwa Yemen alifanya hivyo. Kadhalika jambo la pili tunamuuliza Soloka, kama kweli wewe ulikuwa unatosheka na elimu waliokuwa nao kina Muniru Saadi, na ulikuwa unaitakidi kwamba hawa maulama ya Fuyushi na markazi ya Fuyushi imepinda na maulama wake imepinda, kwa nini ilikuwa unamtuma mtu na kwenda kuchukua durusi pale? Huoni kwa wewe una talawun katika hilo jambo? Na hii ni nukta tutakuja kuibainisha talawun ya Soloka katika majlisi zinazofuata, kwa sababu kuna vitu vingine kavigusa kaonyesha talawun ndani yake. Huoni bwana Soloka kwamba wewe una talawun katika haya masaili? Na huoni Soloka unawathibitishia watu kwamba Muniru Saadi ni talibul ilmi, hana elimu ya kusomesha watu? Kwa nini usirizike na durusi za Muniru Saadi kama kweli yeye ni katika wanachuoni na kama kweli yeye ana elimu? Usitesheke na durusi zake ukafaidika. Unamtuma mtu akakurekodie durusi za Fuyushi kisha akuletea uje usome. Kwa nini? Hii mwathibitishia umma kwa Muniru Saadi si katika maulama. Muniru Saadi hana mustawa katika mustawa wa elimu. Na hili jamani, mtalipata mpekueni Muniru Saadi. Yule ni mtu wa mihadhara, ni mtu wa makhutba tu, lakini ukimwangalia mwangalia durusi zake alizosomesha chache sana, kwa sababu hamna kitu. Yule ni suufoko katika masuafika. Hilo jambo la pili bwana Soloka. Jambo la tatu, Soloka alipokuja Tanzania, tunazijua sehemu kadhaa ambazo yeye amekwenda amemsema vibaya Kasim Mafuta na kumsema kwamba hana maalumati wala hawezi kusuluhisha, akataka suluhishe yeye. Kwa Soloka, usijivishe vazi, usijivishe ngozi ya chura ukajifanya kama watu kana kwamba wewe hawakujui. Watu wewe wanakujua, na sisi tutaendelea kukubainisha na upotevu wako uliokuwa nao, na tunakwambia kwamba yeye wewe humkubali Kasim Mafuta wala humtaki hata kumuona, isipokuwa ni vazi ambalo unajificha kuweza kujificha katika mgongo wa Kasim Mafuta, lakini wewe humkubali Kasim Mafuta, na sisi tunalijua ni adui yake mkubwa. Na huu ndio mwenendo wanaokwenda nao Haddadiya Tanzania. Wapo wengi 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 hawakubali hawa mashehe wao wa Kiswafi kama Tanzania, kisha wakiwa chini yao wanajivisha mgongo au ngozi ya chura ili wajulikane kana kwamba wako nao, lakini hawako na wao. Na hili tutaendelea kulibainisha katika majlisi zinazofuata. Wapo wengi hawa ambao wanao mwenendo huo au wanaokwenda na mwenendo huo. Katika majlisi hii ya pili tutaishia hapa. Katika majlisi ya tatu tutakuja kuondoka na nukta muhimu sana ambayo ilitufanya tulete maelezo haya ahlul ilmi, ili tupate ile nukta muhimu sana au pointi muhimu sana ya kuja kuondoka nayo katika majlisi ya tatu kwa lengo la kubainishia umma na kumnyoosha huyu Sufuku Hassan Waziri Soloka. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.